Nilivyokuambia, roho chafu zilizokuwa zimemwingia na ikamsababisha kumnyang'anya mahali pake pa utajiri, mahali ambapo Mungu alikuwa amemkusudia. Aliponyang'anywa ndipo akatupwa, lakini alitupwa akiwa nani? Ibilisi na nani? Na Shetani. Yule aliyekuwa roho chafu zikabaki pale kwenye mlima wa Bwana. Lakini namshukuru Mungu leo kwa kuwa wewe utakuwa na moyo wa shukrani. Haraka haraka, pointi namba mbili, nataka tuangalie wa pili aliyepewa moyo wa utajiri au aliyepewa utajiri, na yeye tuone jinsi gani ameutunza utajiri. Wa pili ni Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza naye alipewa utajiri na Mungu Baba, alipewa utajiri wa bustani ya Eden, akapewa utajiri wa kila aina ndani yake. Kwa mfano, alipewa utajiri wa mashamba, alipewa utajiri wa mashamba mazuri. Kabla Adamu wa kwanza hajafunuliwa na Mungu Baba au hajaumbwa, kwa lugha nyingine rahisi, jambo ambalo nataka tujifunze kuona kwamba katika Mwanzo 2 mstari wa 7 na wa 8, ukipenda utaendelea mpaka mstari wa 17, yapo ambayo pia yalisababisha Adam naye akakosa ule moyo wa shukrani. Kwa mfano, vitu ambavyo Mungu alimpa Adam, alipewa matunda, alipewa mito ya kumwagilia bustani ya Eden. Katika ule mito, ule mto ambao uligawanyika vichwa vinne, na ikaanza kumwagilia ile bustani ya Eden. Lakini jambo jingine pia ambalo amepewa, alipewa kila aina ya pembejeo. Adam ndiye aliyekuwa kwanza kama mkulima au mtunzaji wa shamba zuri alilopewa na Baba, akiwa ni moyo wake na nafsi yake. Shikana aliyepewa neema kubwa. Jambo jingine ambalo amepewa, wanyama wa kila namna alipewa na Mungu Baba. Alipewa pia nyota ya kazi, alikuwa stadi wa kazi, alipewa kila aina ya uzuri wa kazi, alipewa nyota ya kibali, alipewa pia kulima na kutunza, akapewa nyota ya kuzalisha uzalishaji wa kila namna. Lakini kwa sababu ya kukosa moyo wa shukrani, Adam alifukuzwa ndani ya nini kanisa? Narudia, baada ya Adam kukosa moyo wa shukrani, kitu gani kilimpata kanisa? Alifukuzwa katikati ya bustani. Sasa kwa sababu ya majira, nataka nikupeleke katika hizo pointi ambazo uweze kumwelewa Mungu alichotaka, ili huu mdara upate kukamilishwa kwako na kwangu kwa utukufu wa Mungu Baba aliyeko juu ya nchi. Kwa hayo nimekuainishia ama nimekuonyesha jinsi ambapo Adam alipopewa, aliwekwa katikati ya bustani, lakini alikuwa amepewa mito, alipewa wanyama, alipewa kuwa na nyota ya kazi, alipewa nyota ya kibali, alipewa pia kuwa mkulima wa kutunza, alipewa thamani, alipewa uzalishaji wa kila namna. Lakini tumesema kwa sababu ya kukosa moyo wa shukurani, Adam alifukuzwa ndani ya shamba lenye kila kitu, hivyo ule utajiri akanyang'anywa na akawa hakufanikiwa kuwa nani? Hakufanikiwa kuwa nani? Tajiri. Kwa maana kerubi alipewa utajiri, lakini alipochezea neema aliyopewa alinyang'anywa utajiri huo. Na ndipo tunakuja sasa kwa huyu wa pili, na aliaminiwa na Mungu akapewa moyo wa utajiri, lakini na yeye pia alishindwa kutunza kila alichopewa na Mungu, akanyang'anya. Sasa unaweza kaniuliza, ni nani alimnyang'anya Adam mahali pa shamba lake, mahali pa bustani yake, mahali pa mambo mazuri? Labda tu kwa sababu ya majira, naomba nikusomee Mwanzo 3:24. Nasoma mstari mmoja tu kwa faida ya kwamba hakuendelea kubaki pale ambapo Mungu alimwacha ili alime na kutunza. Neno la Mungu anasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Shika na maneno makubwa. Unaweza kanisa na ndugu msikilizaji unayenisikiliza nje ya ukumbi huu, kwamba Sio kwamba hawakupewa, walipewa. Kerubi akiwa mtumishi wa kwanza aliyepakwa mafuta na Mungu, aliyeaminiwa na Mungu, aliyeheshimiwa na Mungu, alipewa bustani inaitwa bustani ya Eden. Na umeona yale aina madini na vile ambavyo nimekusomea au nimekuelezea, aliaminiwa na akapewa kama mtunzaji aliyeaminiwa na Mungu. Lakini kwa sababu ya jambo moja ambalo limekosi au limegharimu vizazi au waliokuwepo kabla Yesu, ni kwa sababu wao wamekosa moyo unaitwa moyo wa nini? Moyo wa nini? Kwa sababu ya kukosekana moyo wa shukrani, utajiri uliokuwa unaitwa wa kiungu ukashindikana kuwa nao. Lakini leo kwa mara ya kwanza kabisa Mungu ameumba mduara na madhabahu umesimama kwamba kila mmoja wetu lazima afanikiwe, kila mmoja wetu lazima awe na shamba, kila mmoja wetu lazima awe na kampuni, kila mmoja wetu lazima awe na kiwanda, kila mmoja wetu atakuwa ni mji wa makimbilio. Ulikuwa umechukiwa, ulikuwa mwenye kutupwa, ulikuwa hufai, ulinenwa mengi na ukadharauliwa kwa sababu ya hali uliyokuwa nayo, lakini kwa sababu mduara wako leo umeunga, hebu sema kuwa kutajirika ni nini? Ni lazima. Kutajirika ni lazima. Kutajirika ni lazima. Kumiliki, sikiliza, nisikilize tafadhali. Kumiliki private jet sasa ni majira yako, kwa sababu mduara umeunga. Lakini nakuonyesha, tulia, nakuonyesha jinsi gani ambapo unatakiwa umiliki hivyo ambavyo Mungu amekusudia kwa ajili yako na kwa ajili yako. Nimesema jambo la kwanza katika hili ambalo tunajifunza, kwa sababu nimeonyesha kwa kerubi, nikaonyesha kwa Adamu kwamba walipewa utajiri, sio kwamba hawakupewa, walipewa na wakawa na huo utajiri, lakini kilichokosekana kwao ni moyo wa nini? Ni moyo wa nini? Kwa kuwa leo mduara umeunga hapa, panaitwa mito ya nini? Mito ya nini? Madhabahu ya utajiri unajengwa hapa leo. Madhabahu unajengwa sasa hivi hapa. Lazima uondoke na shamba lako, lazima uondoke na watoto wazuri, lazima umpe kila kitu, kimpe Mungu nini? Sifa. Lazima uondoke na heshima, lazima uliokuwa chini leo unainuliwa, unapelekwa juu. Hata kama uko nchi ya kuombewa, neema inakuhusu na wewe, na upokee baraka zako. Hata kama uko mita utajiri, neema hii inaenda kila mahali, na unapokea shamba lako, na unapokea shamba la biashara yako, unapokea watoto, unapokea kuoa, kuolewa. Maana mito, maana mduara wa utajiri umeunga, mduara wa utajiri umeunga, lakini unaunga kwenye moyo ulio na nini? Unaunga kwenye moyo ulio na nini kanisa? Nafikiria hakuna aliyewahi kumwabudu Mungu, hakuna aliyewahi kumpa Mungu sifa, hakuna aliyewahi kumshukuru Mungu, ila sisi tuliyepewa neema ya kutisha kwa mara ya kwanza, kwa kuwa mduara umeunga utajiri na madhabahu yake yanajenga mwenyewe. Kila kitu tunapokea leo, utajiri wako unakuhusu leo, mafanikio ni ya kwako, kila unachokitaka ni haki yako, Mtakatifu wa Baba, kwa damu ya Mungu mwenyewe. Shika neno majani makubwa, shika neno, shika neno kanisa majani makubwa. Naendelea, nimesema Adam alipokosa moyo wa shukrani, kwa mujibu wa Mwanzo 3:24 alifanyaje? Naomba uongee kwa ujasiri, alifanyaje? Alifukuzwa. Hakufukuzwa kwa sababu hakupewa. Nisikilize, alipewa utajiri na baba, tena akapewa bustani ya kulima na kufanyaje? Mwanzo 2:7-8 na kuendelea. Alipewa kutunza, alipewa kulima. Samaki walikuwa ni wa kwake, biashara nzuri ilikuwa ya Adam, mboga ya kondeni, mboga ya kila aina, wanyama wa kila namna alikabidhiwa Adam. Lakini moyo wa shukrani ndio iliyokosekana kwa nani? Ndio iliyokosekana kwa nani? Leo Tunamwambia Baba asante kwa kuwa sisi tumekubali. Nisikilize, tumekubali kuwa na moyo wa nini? Tumekubali kuwa na moyo wa nini? Naomba shamba lako leo imwabudu Mungu, biashara yako imwabudu Mungu, kazi yako imwabudu Mungu, kila ulichopewa iwe ni sehemu ya nani? Ya shukurani. Tumwambie Baba asante. Oh, Mungu akupe neema ya kuelewa kwa damu yake takatifu. Shikana maneno makubwa. Kwa hiyo mahali pa utajiri baada ya kufukuza iliendelea kuwepo. Narudia, baada ya Adamu wa kwanza aliyeaminiwa, aliyepewa bustani, aliyepewa kutunza kulima, aliyepewa kila aina ya wanyama, alipewa kila aina ya mboga mboga, alipokosea mahali pake pa utajiri ulibakia. Narudia, mahali pa Adamu palibakia au aliondolewa? Sasa mahali pako hapataondolewa leo. Mahali pa biashara yako hapataondoka, hapataondolewa leo. Niulize kwa nini? Kwa kuwa nimekubali kuwa na moyo. Tumekubali kuwa na moyo wa nini? Hata ukumbi huu leo lazima imwambie Mungu Baba asante, na sisi tulioko ndani tumwambie Mungu Baba asante, walioko nje ya ukumbi wamwambie Mungu Baba asante. Nisikilize, hata kama kuna mahali ulikuwa unapita, maisha uliyokuwa unapitia kifamilia, yamkini huko nje unanisikiliza vizuri, hata kama ulikuwa umekaa kwa muda uliokaa ni mgonjwa, ulikuwa na hali yoyote ambayo ulikuwa unapitia, hali ya uchumi ilikuwa ngumu, hali imekuwa tete, lakini nisikilize, Baba anachokufunulia siku ya leo. Naomba ulipo, popote ulipo, uwe nyumbani, uwe ofisini, uwe kwenye biashara yako, uwe unaendesha gari, unasikiliza sauti hii, kwa neema ya kutisha Baba ambaye amefunua, naomba hapo ulipo mwambie Baba, nakushukuru mahali nilio nao, maana sitakuwa nao tena. Hali niliyokuwa nao sitakuwa nao tena. Kwa damu ya Mungu mwenyewe. Shikana na maneno makubwa. Kuna wengine wamezaliwa katika hali ya umaskini. Kuna wengine walikuwa wanasema siwezi kuendesha gari, siwezi kujenga nyumba, siwezi kufanikiwa. Nataka mseme leo nakushukuru kwa ajili ya hiyo hali niliyokuwa nao, maana kupitia Baba aliyekuja juu ya nchi na mduara ambao umeunga leo wa utajiri wako, lazima uendeshe gari, lazima ujenge, lazima ufanikiwe, lazima uolewe, lazima uoe, lazima uzae watoto. Hey. Shika neno uliyetoa neema kubwa. Ngoja kidogo, tuko pamoja kanisa. Nataka nikuhakikishie leo hautaondoka kama ulivyoingia mahali hapa. Hata kama wewe ulioko nje, baada ya ibada hii lipo jambo Mungu atatenda katika maisha yako leo. Maana aliyokuwa mgonjwa, unaposhukuru kwa ajili ya ugonjwa, automatically unapokea nini? Uponyaji. Saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo unaposhukuru, mambo yanatokea kwako kwa damu ya Mungu mwenyewe. Shika neno lilitoa neema kubwa. Hebu sema mahali pa utajiri wangu hapataondolewa tena milele. Rudia, sema mahali pa utajiri wangu hautaondolewa milele. Niulize kwa nini? Kwa sababu tumekubali kuwa na moyo wa shukrani. Leo lazima tumwambie Baba asante. Nisikilize kanisa la Mungu Baba na taifa hili la Gosheni, kwa maana ya Tanzania, tumepewa baba wa ajabu mno, mpaka mafuta ambaye Mungu ameweka sifa ndogo ndani yake. Nisikilize, ngoja kidogo, lakini baada imefutwa, lazima tumwambie Mungu Baba asante. Sikiliza, ngoja nikwambie, sisi kuwepo hapa kwenye ukumbi huu na Star TV kuwa pamoja na sisi ni kwa sababu ya upendo wa Baba mpaka mafuta. Angelikuwa mwingine, sikiliza, angelikuwa mwingine angesema hapana, pabakia hapa hapa makao makuu, ibada irushwe, lakini kwa sababu ya kutupenda Baba, hebu mshangilie kwa ajili ya Baba mpaka mafuta. Shika neno mbele makubwa. Naomba nirudie, nisikilizeni kanisa, kama hatutamshukuru Mungu kwa ajili yake, kama hatutamshukuru Mungu kwa ajili yake. Kwa kweli, na sisi tutakosa nini? Hebu sema utajiri ambao Mungu anasema leo, kwa kuwa tunakubaliana kwa pamoja, tulioko ndani, tulioko nje, tumwambie Mungu Baba asante kwa ajili ya baba mpaka mafuta na mama wa rohoni, maana Mungu amewapenda na Baba amekuwa akitufunulia neema ya kutisha na asset kubwa ya ufunuo wa kutisha